Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashindwa kuingia paradiso. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashindwa kuingia paradiso. Mji huo ni mzuri, barabara zake dhahabu, milango yake ya lulu, nayo iko 12. Mji huo ni mzuri, barabara zake dhahabu, milango yake ya lulu, nayo iko 12. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashindwa kuingia paradiso. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashindwa kuingia paradiso. Wazinzi hawataingia, wachawi hawataingia, nao waabudu wa sanamu, hawa wote hawaingii. Wazinzi hawataingia, wachawi hawataingia, nao waabudu wa sanamu, hawa wote hawaingii. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashindwa kuingia paradiso. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashindwa kuingia paradiso. Jitahidi mpendwa, tuingie kwenye mji, maumivu wala magonjwa, mauti hakuna huko. Jitahidi mpendwa, tuingie kwenye mji, maumivu wala Magonjwa, mauti hakuna huko. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashinda kuingia paradiso. Paradiso, paradiso, mji wa furaha kubwa. Watu wengi watashinda kuingia paradiso.
Msomaji jipange usome vizuri Luka sura ya 19. Katika kitabu cha Luka sura ya 19 fungu la kwanza mpaka la 9, usiondoke katika mafungu hayo. Luka sura ya 19 fungu la kwanza mpaka la 9. Msomaji, twende hewani.
Ndiko matakatifu yanasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Twende hewani msomaji.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Mwisho wa kunukuu.
Naomba nikuulize swali msomaji kwamba Zakayo alishindwa kumwona Yesu muda mrefu sana kwa sababu alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mfupi wa kimo.
Alikuwa mfupi wa kimo. Na Biblia inasema alikuwa mtu mdogo. Umeshawahi kuona mtu mdogo sana alafu mfupi na anakupa shikamo lakini ana ndevu? Utashangaa, utasema huyu ni mtu wa namna gani? Zamani zile kule usiku paleni si uzalamoni kule, ka mtu kafupi hapa, kako hapa, alafu kana kupiga shikamo. Mzee shikamo, na kenyewe ni kazee lakini ni kafupi. Nadhani Zakayo alikuwa anashangaza sana. Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji uliojengwa katika uwanda wa juu, na inasemekana nilipokuwa najaribu kufuatilia, mji wa Yeriko ulikuwa ni kituo kikuu cha kibiashara katika serikali ya utawala wa Kirumi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Na kwa bahati nzuri kabisa au mbaya, Zakayo ambaye ni Myahudi pekee ndiye alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Leo tungesema ni mkuu wa TRA. Alikuwa amejikusanyia mapato na kuifanya serikali ya Kirumi ikafanikiwa sana, lakini yeye pia akajilimbikizia mali nyingi, akawa ni tajiri. Umeona tu msomaji alivyomalizia kwamba baada ya kutamani muda mrefu akutane na Yesu, na kwa sababu alikuwa ni mfupi haikuwezekana, alitafuta njia mbadala. Yaani leo tu mimi nataka tu nikupendekezee tu, ingawa nitasema maneno mengi, lakini usilisahau hili jambo kwa sababu haijulikani, hata mimi sijui wewe ulivyoishi mwaka 2020. Maana hata yawezekana hata mashemasi hawakutembelea, mchungaji hawakutembelea, mzee wa kanisa hakufika, hakuna aliyekuona. Umefika mwaka 2021 ukiwa umekata tamaa. Ninakupendekezea mchana wa leo, tumia njia mbadala ikiwa ilishindikana mwaka 2020.
Haukumuona Yesu kwa sababu tu fulani fulani. Ndugu msomaji, wewe utasoma tu fungu la tatu, maana muda umekwenda, tunataka twende haraka. Nenda usome tu fungu la tatu, tuanze kulirudia rudia. Maana Zakayo ili kupata faraja la kweli kutokana na jinsi jamii ilivyokuwa imemchukia, na alikuwa ameshasikia habari za Yesu. Yaani maneno ya Yesu yalimvutia kweli Zakayo. Akasema, kwa sababu unajua hakuwa hata na marafiki wa kutosha, hata kama walikuwepo walikuwa ni wachache sana kama mnavyofahamu. Yaani wewe ukiwa mtu unakatisha ushuru. Hebu nipungie mkono mzee wa mahembe, wewe mtu wa mahembe, punga mkono wewe. Abarikiwa sana. Sasa watoza ushuru, hata mimi kipindi kile nilikuwa nauza afuru na nini, wanapokukamata unakasirika kweli. Yaani unasema, yaani mmenikamata kabisa. Yaani wewe umesahau kwamba kulipa ushuru ni halali ya nini? Ni haki ya serikali. Sasa yaani wewe unajaa mahasira tu. Ingawa huyu jamaa maandiko yanasema kwamba yeye alikuwa amejilimbikizia. Yaani akikutoza hii ya kwanza anaongeza na ya pili na ya tatu, hizi zingine aweke mfukoni. Kwa hivi sasa watu walikuwa wamemchukia. Ni nani anaweza akampenda Zakayo? Sasa anasema ya kwamba alisikia maneno ya Yesu yakamvutia, akasema aka, kumbe nikimpata huyu jamaa anaweza kunifaa kabisa. Kwanza nikimuona tu atanifaa, maneno yake yananifaa, ni mtu wa namna gani? Sasa Zakayo anatafuta namna atakavyomfikia, kwa sababu yeye ni mdogo na ni mfupi. Sijui sura yake, inawezekana hata sura ilikuwa mbaya. Sasa kafupi, kabaya, alafu kadogo. Zakayo huyo, ila katajiri. Ukolie hatu hapo si katajiri. Maana sasa kwamba mtu hata kama akiwa mbaya wa sura na nini, lakini mtajiri, lazima utasogea hapo kufanya vitu fulani. Fungu la tatu, soma msomaji.
Maandiko matakatifu yanasema
Maandiko yanasemaje la tatu?
huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Yaani Zakayo pamoja na huzuni zake zote alikuwa anatafuta kumwona Yesu. Mimi nataka twende pole pole, nataka tu nikuulize swali kwamba yawezekana mwaka 2020 umekuwa ukitafuta umuone Yesu kwa sababu tu ya changamoto zako za maisha, kwa sababu ya changamoto zako za ndoa, kwa sababu ya changamoto zako za kibiashara zilikufanya ukawa mbali na Yesu, na ulitafuta sana namna utakavyoweza kumkaribia ili usikie maneno kwake, lakini haikuwezekana.
Ni mtu.
Twende kazi, msomaji.
Maandiko yanasema hivi, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
Maandiko yanasemaje? Yesu ni mtu wa namna gani?
asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
Haikuwezekana kumuona.
maana ni mfupi wa kimo.
Kwanza walioko hapa ni warefu na yeye ni mfupi. Kwa sababu tu ya ufupi wa mawazo yetu, kwa sababu ya ufupi wa uelewa wetu. Maana ni kwamba uelewa wetu ni mdogo, ndio maana mtazamo wetu kwa Yesu ni mdogo, na ndio maana ni rahisi kukwazwa, ni rahisi kuahirisha safari, ni rahisi kutojali maombi, kutojali mikutano ya kanisa, kutojali. Unakuwa mtu ambaye hajali. Waebrania sura ya 2 fungu la 3, hiyo usiisome. Inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao tangu zamani umekuwa ukinenwa? Tutapataje kupona? Waadventista wa Sabato katika mtaa huu na mitaa jirani na wote tunaoabudu leo Sabato ya kwanza ya mwezi, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Twende katika sura ile ile, sura ya 19 ya Luka fungu la 4, soma msomaji.
Maandiko matakatifu yanasema
Tunataka tujue huyu jamaa alikuwa na dhamira gani na mbinu ile mbadala aliyoitumia. Huenda sisi tukiitumia mwaka 2021 tunaweza kupata badiliko kuu. Msomaji, twende kazi.
akatangulia mbio.
Fungu la 4 katika Luka sura ya 19 fungu la 4 inasemaje?
Maandiko yanasema akatangulia mbio,
Maandiko yanasema hivi: akatangulia mbio,
akapanda juu ya mkuyu apate kumwona,
akapanda juu ya mkuyu.
kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Yaani unasikiliza, hata upandaji wa miti unaweza Kupanda, kumbe hujapanda mahali ambapo Yesu anapita. Umepanda kwenye mchongoma mahali ambapo Yesu hapiti. Umepanda kwenye mguu. Taja mti wowote ule utakaopanda, mahali hapo umepanda Yesu hawezi kupita. Umepanda katika eneo la uzinzi, Yesu hawezi kupita mahali hapo. Maana inatakiwa unapowafanya maamuzi ya kupanda kwenye mti, ukipanda kwenye mti ili Yesu akifika hapo akuambie shuka. Semeni amina. Ikiwa utafanya makosa ya kupanda mti usiotakiwa, unapanda juu ya mti usiotakiwa, mwaka wa 2021 pia utaisha, hakuna nafasi ya kumwona Yesu tena. Wengine wanajiuliza, mbona mchungaji hajasema kichwa cha somo? Unaweza ukaandika cha kwako au cha kwangu kinasema hivi: kupanda juu ndilo hitaji la watu wa Mungu katika wakati wa mwisho. Kupanda juu, usitamani kushuka chini, panda juu. Hata kama ulitamani kushuka, sikiliza nikwambie, hata kama ulikuwa umeshuka viwango fulani katika mwaka 2020, ulishuka katika viwango vya utoaji wa zaka na sadaka, ukashuka katika viwango vya utumishi ndani ya kanisa, ukashuka kiwango cha uimbaji, umeshuka. Na ndio maana hata yawezekana hata hukuchaguliwa kwa sababu walikuona umeshuka. Maana Mungu hawatumii watu walioshuka, anawatumia waliopanda. Anawatumia waliopanda juu. Wale walio na nia ya kujishughulisha, wanaotafuta kupanda juu, ndio anawatafuta hao. Mchana wa leo ninaomba tu nikupendekezea kwamba pandisha uelewa wako juu. Semeni amina. Pandisha kiwango chako cha mambo ya kiroho ili Mungu aendelee kukutumia. Pandisha viwango vyako vya utumishi ili kufufua talanta zako. Tafuta ni wapi, ni kipi kinachokufanya uendelee kuwa mfupi. Maana Mungu anatamani kukutumia wakati wa mwisho, na hawezi kukutumia ukiwa chini. Anasubiri ukipanda, anasubiri aone unavyojali, halafu akifika mahali hapo aseme shuka mwanangu, tufanye kazi pamoja. Semeni amina.
Amen.
Katika fungu la 5 mpaka la 7, msomaji twende kazi.
Andiko matakatifu yanasema,
Luka sura ya 19 fungu la 5 mpaka la 7, twende kazi msomaji. Anasemaje?
Na Yesu alipofika mahali pale,
Na Yesu alipofika mahali hapo, alipokuwa
alitazama juu.
unafikiri Yesu anaweza akatembea? Unajua kuna watu hapa Yesu hajawahi kupita chini yao kwa sababu wamekosea mti wa kupanda na wakakosea. Maana sharti la kupanda, unapanda juu ya mti karibu na njia mahali ambapo Yesu atapita. Twende kazi msomaji.
Andiko anasema, Na Yesu alipofika mahali pale,
Anasemaje? Na Yesu alipofika mahali pale,
alitazama juu, akamwambia Zakayo.
akatazama juu, Sikiliza nikwambie ya kwamba Yesu hawezi kufanya kosa la kukupita ikiwa umefuata maelekezo ukapanda mahali ambapo Yesu anapita. Hawezi kufanya kosa la namna hiyo. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie, umepanda mti ule unaotakiwa. Usiombe majibu kwake, maana hata haujui mti aliyoupanda juu. Maana yawezekana hata mti aliyopanda hakuna njia inayopita pale. Maana yawezekana hata mti mahali ambapo amepanda juu hakuna njia yoyote pale, ni kwenye machaka. Twende kazi msomaji.
Andika anasema, Mstari wa 5.
Maandiko yanasemaje? Mstari wa 5.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Na Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, Yesu anatamani kushinda na wewe.
Mstari wa 6.
Tangu sabato ya kwanza ya mwaka wa 2021, Yesu anatamani kushinda na wewe katika sabato zote za mwaka Sabato 52 anatamani ashinde na wewe, lakini nategemea ni namna gani umejipanga, maana hakuna muujiza utakaotokea wa kukubadilisha isipokuwa umepata maelekezo, ukapanda mti, ukapanda juu ya mti mahali ambapo njia inapita, ili Yesu akifika mahali hapo akuambie, shuka mwanangu, tufanye biashara pamoja. Shuka mwanangu, tuimbe pamoja kwenye kwaya. Shuka mwanangu, tuliongoze kanisa pamoja. Shuka mwanangu, tufanye biashara pamoja. Shuka mwanangu, tulee watoto pamoja. Shuka mwanangu, shuka mwanangu, ili tuingie kwenye ofisi za serikali tufanye kazi kwa pamoja. Naomba nikusogelee zaidi karibu na wewe. Ukitaka kuboresha biashara yako iliyolala, fuata maelekezo na upande juu ya mti mahali ambapo Yesu anapita. Semeni amina.
Amina.
Ukitaka ndoa yako iweze kutulia, ninyi wanandoa mlioona kuolewa, ukitaka ndoa yako ipate kutulia, imalize chokochoko, ukitaka ndoa yako itulie, fuata maelekezo, panda juu ya mti mahali ambapo Yesu anapita, ili Yesu akifika hapa kuambie shuka, ili tuweze kutawala ndoa hii vizuri. Ninyi mabinti na vijana wa kiume ambao mnatamani kuoa na kuolewa, ukitaka upate mchumba mzuri, mwanamume au mwanamke wa kukufaa, unatakiwa kupanda juu ya mti mahali ambapo Yesu anapita. Ninyi mnaosoma shule za msingi na za sekondari, ukitaka ufanye vizuri katika matokeo ya mitihani yote, unatakiwa kupanda juu ya mti mahali ambapo Yesu anapita, ili akipita akuambie hivi, shuka mwanangu, tusome pamoja, tukate mase pamoja, tusolve biology, tufanye vitu vyote kwa pamoja, kuliko ukifanya peke yako. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la kwanza mpaka la 13. Msomaji, hayo mafungu si mengi sana na watu wamechoka na nini na kadhalika, si ndio maana? Hebu soma machache tu hapo haraka haraka. Kombo na watu ukianza kutaja mafungu mengi, huyu mhubiri nadhani akili haijakaa vizuri.
Kabisa kabisa.
Mafungu yote hayo unayasomaje? Tumekuja kujifunza sabato ya kwanza ya mwaka. Soma machache mafungu hapo rafiki.
Kumbukumbu la Torati sura 28.
Sura ya 28 fungu la kwanza mpaka la 13.
Andiko nasema,
Wewe soma hata machache yanatosha rafiki yangu.
ndio.
Soma.
Andiko nasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Inasemaje? Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
kwa bidii.
Je, katika sabato ya kwanza ya mwaka, ya kwanza ya mwezi, mwaka 2021, je, uko tayari kusikiliza maelekezo na kupuuza madhaifu ya nyuma na kujipanga upya, hata kama walikucheka, hata kama ulifanywa mambo ya kudhalilishwa, ukajiona kanisa halikupendi, na hata sikiliza nikwambie, fuata maelekezo. Mtu akifuata maelekezo atafanywaje hapo?
Nasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Inasemaje msomaji? Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
yaani usiyapuuze maagizo yote anayokuagiza yeye,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
atakufanya uanze na baraka. Achana na hilo, twende kitabu cha Malaki sura ya 3.
Malaki sura ya
Malaki sura ya 3 fungu la 10 mpaka la 12. Twende kazi msomaji.
3:10 maandiko yanasema hivi.
Maandiko yanasemaje? Maelekezo yanasemaje?
Yanasema hivi,
Ukitaka kuanza na Mungu, maelekezo yanasemaje?
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Anayesema sio mchungaji Makula,
jue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
anasema hivi, mutafunguliwa madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka
na kuwamwagieni baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha
hata isiwepo ya nafasi ya kutosha au la.
au la.
Umefika la 12 rafiki.
11 nasema, nami kwa ajili yenu
11. Yeye anasema ukiamua kupanda juu ya mti huo, mti wa matoleo ya zaka na sadaka, mahali ambapo hazina zako zitakuwepo, Ukaamua kumshirikisha Mungu, anasema atazuia walaji wote. Pesa yako na mali yako uliojikusanyia haitatoka toka bila utaratibu, italindwa kwa sababu umepanda juu ya mti huo. Na Yesu anapofika hapo anasema, shuka mwanangu tuuze pamoja, shuka mwanangu tuchimbe pamoja, shuka mwanangu tufanye mambo haya kwa pamoja. Msomaji, tuachane na mambo hayo kwanza.
Ndio.
Ukitaka imani yako itulie vizuri mwaka 2021, naomba unisikilize vizuri. Ukitaka imani yako itulie vizuri mwaka 2021, ingawa ulimaliza mwaka 2020 kwa shida, kwa changamoto, mpaka sasa una huzuni, na wengine yawezekana ulishafutwa hata ushirika, na wengine yawezekana hawajakufuta ushirika, lakini una sifa za kufutwa, una sifa zote za kufutwa ushirika kulingana na unavyokwenda. Na inawezekana kabisa hata kanisa halijui mambo yako unayoyafanya. Sikiliza nikwambie, ukitaka imani yako sasa ijipange vizuri mwaka 2021, panda juu ya mti mahali ambapo Yesu anapita.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 19 mpaka la 22.
Ufunuo sura ya 3
Twende kasi msomaji, tumebakiza dakika chache hapa, tunataka tuachie mambo mengine rafiki yangu.
mstari,
Sura ya 3 fungu la 19 mpaka la 22.
maandiko matakatifu anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea
Maandiko matakatifu yanasemaje? Wote ni wapendao mimi na wakemea.
na kuwarudi,
Usikatae kukemewa na kurudiwa.
basi uwe na bidii
Uwe na bidii. Ukiona umerudiwa, uwe na bidii ukatubu.
ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni
Tazama, Yesu anasimama mlangoni anabisha.
nabisha, mtu akisikia sauti yangu
Utakapoisikia sauti yake sabato ya kwanza ya mwaka, halafu ukaufungua mlango, anasema ataingia kwako,
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye
halafu atakula pamoja na wewe,
na yeye pamoja nami.
halafu utashirikiana pamoja naye.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Ukishinda, sikiliza nikwambie tathmini ya mwisho mwaka wa 2021, utakapopata kibali machoni pa Mungu, ukabahatika, ukapata upendeleo, ukafika Disemba 2021, anasema ikiwa ndio itakuwa safari yako ya mwisho, kwamba maisha yako yanakatizwa mahali hapo hapo, kwa kuwa ulianza vizuri, anasema yeye ashindaye atafanywa nini?
Nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi,
Utaketi pamoja na Mungu katika kiti chake cha enzi.
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu.
Kama Yesu alivyokuja duniani akakutana na changamoto kama binadamu, lakini akashinda, akarudi akaketi pamoja na Mungu aliye kiti cha enzi.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Kama una masikio, lisikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Mwaka wa 2021, ninaomba nikutahadharishe, mwaka wa 2021 usikubali kushuka chini, usikubali kuteremka chini, maana kitendo cha kuteremka chini ndicho kilichomfanya Yakobo na Samsoni akatobolewa macho. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 14 fungu la kwanza, Biblia inasema Samsoni akateremka Timna. Yaani kile kitendo cha kuteremka, badala ya kupanda wewe unateremka. Kuteremka kuna shida. Naomba nikuletee mtu mwingine ambaye alifanya mchezo. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini badala ya kulinda heshima yake ya uzaliwa wa kwanza, Biblia inasema siku moja tu akiwa na njaa, unaona maneno yake ya kidhaifu kabisa anavyoongea, eti itanifaidia nini haki ya uzaliwa wa kwanza? Umeona anavyosema? Lakini baadaye Biblia inasema alipokuja kwanza kuitafuta hiyo nafasi hakuiona tena. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 fungu la 16 hadi la 17. 12, Waebrania sura ya 12 fungu la 16 hadi 17, Biblia inasema. Umeshafika hapo msomaji?
Waebrania sura ya 12 tayari.
Waebrania sura ya 12 fungu la 16 hadi 17.
Waebrania sura ya 12 mstari 16, maandiko yanasema, Asiwepo mwasherati
Soma haraka rafiki. Mstari wa 16. Maandiko yanasemaje? Katika mwaka wa 2021 asiwepo mwasherati hata mmoja,
wala asiyemcha Mungu
wala mwenye akili ya kijinga ya mtu asiyemcha Mungu kama Esau,
kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza
ambaye aliidharau haki yake ya heshima yake akaidharau.
kwa ajili ya chakula kimoja.
Sikiliza nikwambie, chukua tahadhari mwaka 2021. Unaweza ukapoteza heshima yako ya kuitwa Mwadventista Msabato kwa sababu ya jambo dogo, kwa sababu ya rushwa kidogo, kwa sababu ya changamoto kidogo, ukaiuza haki yako. Ndipo unatahadharishwa, tunatahadharishwa asiwepo hata mmoja mwaka wa 2021. Twende kazi, msomaji, tumalizie hapo.
17.
17 anasemaje?
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka
Kwa sababu mnajua ya kuwa baadaye alipotaka kuirisi hiyo baraka alikataliwa.
alikataliwa, maana hakuna nafasi ya kutubu.
Je, wewe unataka kupoteza heshima yako na baraka yako ya kuitwa Mwadventista Msabato? Unajua ya kwamba tumekaribia nyumbani na unataka kuipoteza hiyo nafasi. Unajua baada ya kuipoteza utaipata lini? Esau hakupata nafasi ya kurudi. Naomba nikuandae kwa wito ufuatao ninapokwenda kumaliza somo hili. Tunapoanza mwaka wa 2021, panda juu ya mti, panda juu ya mti wa ukarimu. Maana Yesu ana tabia ya kupita katika miti ya aina hiyo. Semeni amina. Yesu ana tabia ya kupita juu ya miti, katika njia kwenye miti ya namna hiyo. Korinto wa pili sura ya 9. Korinto wa pili sura ya 9 fungu la 6.
Korintho ya pili sura ya 9 mstari,
Soma haraka msomaji. Mstari 9 fungu la 6. Wakorinto wa pili sura ya 9 fungu la 6.
maandiko matakatifu nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Maandiko matakatifu yanasemaje? Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu. Panda juu ya mti wa ukarimu ili baadaye uje uvune mema. Mwaka wa 2021 tunauanza kwa kishindo, tunauanza kwa kishindo. Na juzi jana niliwaambia ya kwamba si katika mtaa wa Mwakitolyo tu, bali ni katika jimbo zima la Nyanza Kusini, conference nzima tunauanza kwa kishindo. Katika sabato ya leo, kila mahali wanatoa sadaka, kila mahali wanatoa sadaka ya ukarimu. Sema tu kwamba wenzetu sadaka wanayoitoa, wanaitoa sadaka ili waende wakajenge makanisa sehemu ambazo hazina makanisa. Lakini sisi hapa mtaa wa Mwakitolyo tumechagua ya kwamba sadaka ya ukarimu tutakayoitoa kwa kupenda, tutakayoitoa ya kushinda ubinafsi, tunatoa sadaka maalum kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Kuna mtu hajanielewa vizuri? Katika barua ile ya mwenyekiti imewataja Nyegezi. Kuna mtu anatoka mtaa wa Nyegezi hapa? Hebu nyosha mkono kama unatoka mtaa wa Nyegezi, maana huu mkutano nauona ni mkubwa. Mtaa wa Nyegezi mwaka wa 2020 wamechanga pesa nyingi, wakaenda mtaa wa Makao kule Meatu, wakapaua makanisa matatu tena makubwa. Joshua, ulienda kwenye jumba la uwakili, unaweza ukashuhudia. Labda ukisimama hapo utakuja utawatolea ka ushuhuda kidogo. Pesa zile zilitoka mtaa wa Nyegezi katika jimbo zima. Sasa hiyo imekuwa ndio tabia ya watakatifu wanaokwenda mbinguni. Tunatakiwa kupanda juu kushinda ubinafsi. Sikiliza nikwambie, kwa nini tunasema ya kwamba sadaka ya leo ni ya kushinda ubinafsi? Kwa sababu tunatoa sadaka hii bila kujali ya kwamba wewe ni mshiriki wa mtaa huu. Si hapo umeshashinda ubinafsi? Maana unaweza kusema kwamba sasa mimi nawatolea hawa, mimi ni usio wa mtaa huu. Tunashinda ubinafsi kwa namna hiyo. Kama nilivyowapa mfano mtaa wa Nyegezi, wanachanga pesa na bado wanachanga zingine, wanaangalia mahali ambapo hakuna kanisa wanawaletea. Sisi mtaa wa Makitolio, wageni kwa wenyeji tulioketi hapa, kuna muda utafika tutaanza kutoa sadaka ya kushinda ubinafsi. Tunatoa sadaka ya kushinda ubinafsi bila kujali ya kwamba nyumba hiyo inayojengwa utaishi wewe. Maana huo nao ni wivu sasa. Sasa mimi tunajenga jumba ambalo ataishi jamaa. Yaani hata mimi naye ipigia makelele hapa naweza nisiishi hiyo nyumba. Nilikuwa napewa taarifa kwamba mchungaji wa Rubaga hapo, Pastor Nyangusu, amepambana, amejenga nyumba nzuri ya kisasa, kabla hajaingia anaambiwa nenda Geita. Kwa hiyo unaweza kunielewa ninapotoa mifano hiyo kwamba tunatoa sadaka ya kushinda ubinafsi. Sikiliza nikwambie, tunatoa sadaka bila kujali ya kwamba hiyo nyumba inajengewa kwenye eneo la kanisa letu au la wapi. Ni sadaka ya kushinda ubinafsi. Na hapa nataka nikutolea mifano kidogo tu katika Biblia ya namna walivyofanya katika sadaka ya kushinda ubinafsi. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 fungu la 53, fungu la 23, Zaburi 50 fungu la 23, unatoa sadaka ya kumshukuru Mungu kila unapopata na bila kuangalia nani ametoa na nani hajatoa. Zaburi 50 fungu la 23, Biblia inasemaje?
Andiko nasema
Twende haraka tusome mafungu machache haya, halafu tuweze kumaliza somo, vitu vingine viendelee.
atoaye dhabihu za kushukuru
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza,
ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake
anayeutengeneza mwenendo wake.
nitamwonyesha wokovu Mungu.
Biblia inasema ukihitaji, ukitaka, katika kipindi hiki cha mwisho, ukitaka kuonyesha wokovu wa Mungu, tengeneza mazingira ya kutoa dhabihu za kumshukuru Mungu wakati wote, bila kuona, bila kuangalia kwamba wamesisitiza sana. Hii ni sadaka ya namna, yani ni tabia yako, kila unapopata unapeleka sadaka ya kushukuru. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 fungu la 7 hadi la 9.
Korintho ya pili sura ya 9 mstari wa 7.
Korinto wa pili sura ya 9 fungu la 7 hadi la 9, Biblia inasema unatoa sadaka si lazima ulingane na yule. Maana yake ni kwamba kila mmoja anatoa kwa kadiri alivyojipanga, kwa namna ambavyo itawashangaza wengine. Twende kazi, msomaji.
Andiko inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Maandiko yanasemaje? Kila mtu na atende kwa kadiri alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa,
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo ukunjufu.
maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Mstari wa 8, kazi yake, kwa sababu umepanda juu ya mti anaoutaka, akifika hapo anaanza, anakuita, anashirikiana na wewe, anaanza kukujaza vitu, ili ninyi
ili ninyi mkiwa
mkiwa na riziki
na riziki za kila namna siku zote,
mutosheke kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Achana na hilo, twende kitabu cha Luka 21 fungu la kwanza mpaka la 4, maana tunaelekea mwisho, rafiki yangu.
Kitabu cha Luka sura 21
Unatoa sadaka kwa kadiri ya ulivyo navyo. Unatoa sadaka, unatoa mchango kwa kadiri ya ulivyo navyo. Twende kazi, msomaji.
mstari wa 4, maandiko yanasema, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyozidi.
Unasemaje? Maana hebu anzia fungu la kwanza kidogo, hiyo sura ya 21 kidogo.
Maandiko matakatifu yanasema, Luka sura 21, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao
Yanasemaje msomaji? Luka sura 21 fungu la kwanza. Akainua macho yake akaona wanatia sadaka katika sanduku la hazina.
katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja
Akamwona mama mmoja
masikini akitia mle senti 2.
masikini, akatoa kila alicho nacho chote akakitoa.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote,
Akasema, anawaambia huyu mjane masikini ametoa zaidi kuliko wote, maana
maana hao wote walitia sadakani
hawa wote walikuwa wanatia sadakani katika mali, yani walikuwa wanachukua mabaki mabaki.
katika mali iliyowazidi.
Maana yake ni kwamba hawana lengo maalum, anachukua mabaki bila kuangalia tumekusudia kufanya nini ili tuweze kufika kwenye lengo, natakiwa nifanye kitu gani. Huyu mama alikuwa amejikunja na senti 2, na kwa mtazamo wa Yesu alivyomwangalia, yaani hilo ndilo lilikuwa pato lake, na alikuwa amedhamiria kwamba yaani leo Kama ni ujenzi, anasema ya kwamba hii nyumba lazima iishe, akatoa shilingi ngapi?
2.
Maana ndio pato lake lote. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 36 tutasoma hilo fungu la mwisho katika upande huo, wakati waimbaji wanajipanga vizuri, tunapokwenda kumalizia ngwe hii. 36 fungu la kwanza mpaka la 7. Unatoa sadaka kufikia lengo lililowekwa. Tutakapofikia kwenye kipindi hicho, unapaswa kujiuliza unapokwenda kutoa, ili tuweze kufikia lengo hili ninatakiwa nitoe shilingi ngapi, ili tuweze kufikia, ili tuweze kulifikia hilo lengo. Maana tusipolifikia sasa mambo hayatakaa vizuri. Na kwa kuwa tumedhamiria kupanda juu, ili tuweze kulifikia hili goli, nitatoa shilingi ngapi? Hebu soma kidogo tu, kidogo tu hapo, nenda kidogo.
Kutoka sura ya 36.
Kutoka 36 fungu la kwanza, maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema, basi Bezaleli na Oholiabu watenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima.
Ndio. Ndio. Waimbaji mnaweza mkasimama hapo kidogo wakati namalizia vitu fulani hapo. Muendelee kusimama tu hapo mnapojipanga. Twende kazi, msomaji.
Anasema hivi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyowaagiza.
Anasemaje? Ndio. Twende. Twende. Ndio. Twende kazi baba.
Basi Musa akawaita Bezaleli
Musa akawaita sasa wale watoaji na Oholiabu
na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili
na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili
ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima,
ambaye Bwana alimtia moyo wake hekima.
kila mtu ambaye moyo wake uli muhimu zaidi aende kuifanya kazi hiyo.
Sikiliza nikwambie, tunapokwenda kwenye lengo hili, moyo wa Mungu, Roho wa Mungu akuhimize, na wala sio mhubiri, akuhimize huyo Roho ili tuweze kufikia lengo, tushangaze ulimwengu, tushangaze watu. Mwakitolyo ikoje? Maana unajua hata tumeanza mtaki aina aina hivi, kama wanatujaribu jaribu hivi, na baadaye tunaonekana kuvunja rekodi. Nadhani Mwakitolyo haitakuwa Mwakitolyo ya kawaida kwa sababu ya watu wa Mwakitolyo walio na moyo wa kusukuma mbele mambo. Semeni amina.
Amina.
Malizia hayo mafungu rafiki yangu kidogo.
Mstari wa 3 anasema hivi, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote
Watatu anasemaje? Anasemaje? Wakaanza kutoa matoleo.
ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa.
Twende kazi msomaji.
Anasema hivi, mstari wa 3, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hayo wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi mahali patakatifu, ili wapafanye.
Anasemaje? Ndio. Twende kazi baba. Twende kazi baba.
Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mstari wa 4, na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake
Wale wenye hekima wanaosukumwa na Roho wa Mungu wakaenda kutoa kila mmoja kwa kadiri alivyoweza ili kufikia lengo.
aliyokuwa.
Yaani moyoni mwako hakuna kumhofu Mungu.
Asema Bwana, Bwana wa majeshi.
Anayesema ni Bwana. Twende kazi, mumalizie mafungu hayo.
Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako
Tangu zamani wewe umeivunja nira yako,
na kuvipasua vifungo vyako,
umevipasua vifungo vyake, ukasema mimi sitatumika.
ukasema, mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu.
Sikiliza nikwambie, kuna watu wameteremka mpaka chini hawatamani kuimba kwaya tena. Kuna watu wameteremka mpaka chini hawatamani kulitumikia kanisa. Kuna watu wameteremka mpaka chini ni watu wa kubembeleza, hawezi kutumia talanta yake. Tunakutolea wito mchana wa leo, fanya maamuzi ambayo yatakuongoza wewe kuokolewa kipindi cha mwisho. Fumba macho yako tuombe, ili tuweze kupisha kipindi kingine muhimu sana. Baba yetu mwema, Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa sababu tumepata upendeleo machoni pako kuifikia sabato ya leo. Tumefika tukiwa tumejeruhiwa, tumefika tukiwa tuna makovu, lakini kwa kuwa tumejitoa mbele zako, tunatamani kupanda juu ya mti mahali ambapo Yesu unapita, ili ukipita utuulize, tushuke, tushirikiane pamoja. Kubali kutupatia maelekezo, na kama tulivyosikia mada ya leo, kubali kutubariki, kubali kutubadilisha, ili baada ya hapa katika sabato hii, wakubwa kwa wadogo, utengeneze mambo yetu, tuanze vizuri.
Kuna watu ambao tayari walishaondolewa ushirika wa kanisa. Usiruhusu waendelee kukata tamaa. Mwaka wa 2021 ni mwaka wa matumaini. Wafanye kuanza upya wakiwa na nguvu mpya, watumie talanta zao. Kuna wale ambao hata hawajafuta ushirika, maana hata dhambi zao hazijulikani na kanisa. Mzee wa kanisa hajui, mchungaji hajui, na shemasi hajui, hakuna anayejua. Katika kipindi hiki na muda huu tunapokuwa tunaomba, watakapokuwa wanaziungama dhambi zao, kubali kuwatengeneza ili waanze upya, wasikate tamaa tena, waanze na safari ya matumaini. Kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza umetoa maisha yao kwako, kubali kuwapokea waanze na wewe katika mianzo hii, na baada ya kubatizwa wafanye kuwa watendakazi wako. Utakapofunga kipindi hiki na kuruhusu kingine, kubali kushirikiana nasi kwa ajili ya mikutano ya leo, kwani hata tunakushukuru kwa sababu ya hali ya hewa. Fanya hivyo na kuzidi, ili vitu vyote vinapomalizika, sifa na utukufu viendelee kukutukuza wewe. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amina. Tunapokwenda kuketi na kuruhusu kipindi kingine, tuendelee kumshangilia Bwana. Karibu mwenyekiti wa ibada.
Jiwe kuu la pembeni Yesu, jiwe la thamani, jiwe lisilo kifani, ni la thamani, linaponya, linaokoa, linafariji, mbinguni na duniani lasujudiwa. Jiwe kuu la pembeni Yesu, jiwe la thamani, jiwe lisilo kifani, ni la thamani, linaponya, linaokoa, linafariji, mbinguni na duniani lasujudiwa. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, tena ni mwamba imara usiotikisika. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, tena ni mwamba imara usiotikisika. Imani zetu, matendo yetu, mipango yetu yote ijengwe mwambani. Imani zetu, matendo yetu, mipango yetu yote ijengwe mwambani. Mitume wake Bwana Yesu, imani zao zilijengwa juu ya mwamba ule wa thamani. Hata leo Ya mwamba wa zamani ambao ni Yesu, mitume wake Bwana Yesu, imani zao zilijengwa juu ya mwamba ule wa thamani. Hata leo inatupasa tujengeni juu ya mwamba wa thamani ambao ni Yesu. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, tena ni mwamba imara usiotikisika. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, tena ni mwamba imara usiotikisika. Imani zetu, matendo yetu, mipango yetu yote ijengwe mwambani. Imani zetu, matendo yetu, mipango yetu yote ijengwe mwambani. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, tena ni mwamba imara usiotikisika. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, tena ni mwamba imara usiotikisika. Imani zetu, matendo yetu, mipango yetu yote ijengwe mwambani. Imani zetu, matendo yetu, mipango yetu yote ijengwe mwambani.